Amen. Shalom mwana wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana, tumepata upendeleo wa kuiona siku mpya, siku nyingine kwa utukufu wa Mungu. Hakuna namna tumepambana ili tuweze kufika siku ya leo, hakuna kabisa. Hakuna namna tumetoa fedha zetu au hakuna namna tumetumia nguvu zetu ili tuweze kuiona siku ya leo, hakuna kabisa. Hii ni neema. Na ukishajua kwamba umeingia kwa siku ya leo kwa neema, au umeipata au umeiona siku ya leo kwa neema, kuna namna utatamani uishi kwa miongozo sahihi kutoka kwa Mungu, kwa sababu aliyekupa hii siku ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana, na ndio maana kila itwapo leo tumejitahidi na tunaendelea kujifundisha neno zuri kutoka madhabahuni ili tuishi basi kwa kumpendeza Mungu, kwa sababu hiko pekee ndo anachokitaka. Tuwe na utakatifu hapa duniani. Neno lake linasema macho yake yanazunguka, anawatafuta watakatifu, watakatifu walioko duniani, hao ndo wanaompendeza, watu wenye haki, watu wanaoishi kwa kufuata taratibu na maelekezo yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu hata wewe uwe mmoja kati ya watu ambao wataishi kwa kufuata utaratibu wa kimungu, yani wataishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaelewa vizuri wale watu ambao wamempokea na Yesu kufanyika Mwokozi wa maisha yao. Imempendeza Mungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Kuna neno zuri hapa nataka nikushirikisha ambalo litakusaidia. Na watu wengi wamekuwa wakikwama hapa, watu wengi wamekuwa wakikata tamaa hapa. Hii taarifa ikufikie vizuri kabisa, na ninamshukuru Mungu kwa sababu hata ametuandalia maombi ya mfungo kwa siku ya kesho. Kwa hiyo nitakushirikisha baadaye ni mfungo wa nini, tutaombea kitu gani, lakini pia na mstari mzuri sana wa kusimamia ambao tutasimama nao katika maombi ya mfungo wa siku ya kesho. Itakuwa ni maombi ya masaa 12, mtu wa Mungu. Sasa kitu ambacho natamani tujifunze kwa muda huu, alafu tutaangalia vitu vingine baadaye. Nataka ujifunze kupitia mti. Ni kama kitu cha kustaajabisha, kinaweza kisieleweke, lakini natamani ujifunze kupitia mti. Yaani kama mti usingekuwa unakubali kupukutisha majani yake kwa msimu fulani au kwa majira fulani, usingekuwa unakubali kupukutisha ama kuachilia majani yake yadondoke chini, usingekuwa unapokea majani mapya na mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata neno la Mungu kwenye Mhubiri linatuambia kila jambo lina majira na nyakati zake. Kuna nyakati za masika, kuna nyakati za kiangazi. Kuna nyakati za kupata, kuna nyakati za kukosa. Kuna nyakati za kulia na kuna nyakati za kucheka pia. Hizi nyakati zote tunazo kwenye maisha. Na ndo maana napenda neno, kuna neno linasema hakuna kinachodumu zaidi ya neno la Mungu. Hakuna kingine ambacho kina uwezo wa kudumu milele. Kwa hiyo pamoja na kwamba unapita kwenye magonjwa, unapita kwenye kipindi kigumu, nisikilize nikusaidie vizuri. Unapita kwenye kipindi kigumu cha mateso kwenye maisha yako, hizo nyakati hazidumu. Kuna muda zitapita, kwa sababu wewe sio wa kwanza, na hilo tatizo ambalo unalipitia sasa hivi sio la kwanza kwenye maisha yako. Yako matatizo ambayo yameshawahi kutokea kwenye maisha yako na yalipita kabisa, wakati mwingine hata huyakumbuki. Sijui kama unanielewa vizuri. Shida ambayo inakutesa sasa hivi kwenye maisha yako ina muda, ni nyakati tu, ni nyakati tu, itapita. Kuna vitu vingi sana vimepotea kwenye maisha yako na vimekutesa sana. Kuna vitu vingi umevipoteza kwenye maisha yako na hukuelewa kwamba haya ni majira ya kupoteza. Na ndio maana tunapaswa kumshukuru Mungu kwa nyakati zote. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sema nishukuruni kwa kila jambo. Tumejikuta tunafeli hapo, na wakati mwingine tunapeleka lawama mbele ya kiti cha enzi, tunapeleka lawama mbele za Mungu kwamba kwa nini nimepoteza hiki, kwa nini nimempoteza huyu, kwa nini nimepoteza wazazi, kwa nini nimempoteza boyfriend, kwa nini nimempoteza girlfriend, kwa nini nimempoteza mtoto, kwa nini nimepoteza kazi, kwa nini nimepoteza mtaji, kwa nini? Yani tumekuwa tukilalamika bila kujifunza hiki kitu. Tunaweza tusielewe namna ya kujikwamua katika haya mazingira. Kama mti ungekuwa unakumbatia majani yake nyakati zote, usiache apukutike, basi huo mti usingeweza kupokea majani mapya mazuri yenye kijani kizuri ambayo yataupendezesha tena mti na utaonekana unafaa. Nisikilize nikusaidie kitu. Unachoendelea kukikumbatia na hakikusaidii kwenye maisha yako ndo kinachozidi kuharibu maisha yako. Unaoendelea kuwakumbatia watu unaowaita marafiki na hawakusaidii kwenye maisha yako ndo wanaoharibu maisha yako, kwa sababu unawapa muda. Kazi unayoikumbatia na haikusaidii kwenye maisha yako ndo inayokuharibia maisha yako. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye ananielewa vizuri. Mazingira ambayo unaendelea kuyashikilia na hayakusaidii kwenye maisha yako, basi yanaharibu maisha yako. Kwa sababu kuna vitu viwili, aidha kukujenga au kukuharibu. Kwa hiyo kama kitu hakikujengi, kama kitu hakikuboreshi, kama kitu hakikusaidii, basi kinakuangamiza. Nazungumza wazi kabisa, kinakuangamiza. Na kwa bahati mbaya sana, kuna vitu hata Mungu amevikataa kwenye maisha yako, lakini wewe umegoma kuviachia. Goma kabisa kuviachia. Na unakililia kabisa, unakililia kabisa. Naomba nikuachie muda wa kujitafakari. Utafakari hili neno la madhabahuni. Uingie kwenye maombi. Umuulize Mungu ni kitu gani ambacho kimeendelea kuzuia baraka zangu na nimeendelea kukishikilia. Mungu akuonyeshe na Mungu akusaidie kukiachilia hicho kitu ili uweze kupokea kitu sahihi sasa. Ili uweze kumpokea mume sahihi, ili uweze kumpokea mke sahihi, ili uweze kuipokea kazi sahihi, ili uweze kupokea biashara sahihi, ili uweze kupokea mtaji sahihi. Kuna mtu nasema naye. Kuna mtu nasema naye kwenye haya majira. Kuna mtu nazungumza naye. Usiogope kupoteza. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, naomba twende na maandiko. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Neno la Mungu linatukumbusha kitu hapa. Linatuambia, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Mungu ni mwaminifu sana. Usiogope kupoteza. Kipo ambacho kinarudi kwenye maisha yako. Kipo ambacho kinarejea kwenye maisha yako. Kipo ambacho kinakuja na ni sahihi kwenye maisha yako. Naomba nisitumie muda mwingi sana. Nikupe muda wa kutafakari siku nzima ya leo. Hakikisha na tafakari. Ni jambo la muhimu kwenye maisha yako kuliko maelezo. Usilichukulie kawaida. Siku nzima hii una nafasi ya kujitafakari na kutafakari ni vitu gani, kama ni dhambi, kama ni aina fulani ya maisha imekuwa ikikwamisha mambo yako. Na unajua kabisa, wala sio kwamba hujui hivi vitu, unaelewa kabisa. Amua kuviachilia. Halafu kuna vitu ambavyo Mungu atainvest kwenye maisha yako. Kuna maarifa mapya ambayo Mungu atainvest kwenye maisha yako. Kuna ideas mpya ambazo Mungu atainvest kwenye ufahamu wako. Yaani kuna watu sahihi ambao Mungu atawaleta kwenye maisha yako. Kuna mazingira sahihi ambayo Mungu atayaleta kwenye maisha yako. Na yatakusaidia wewe kukua, na utakuwa kimwili, utakuwa kiroho pia. Na utashuhudia baraka nyingi sana za Mungu kwenye maisha yako. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Nikutakia wakati mwema, tutakutana baadaye katika kuendelea kufundishana neno la maarifa, neno la Mungu, ili tuendelee kukua tukimjua Mungu na tukienenda sawasawa na vile anavyopenda. Shalom.